Ngoja nisiseme, kwa hiyo nikisema hewani Pastor Caesar itakuwa hatari sana, kwa hiyo ibaki kwa surprise I say. Ene Pastor, karibu sana.
Asante sana.
Kwema.
Namshukuru Mungu ni kwema.
I say, naona siku hizi unapungua sana I say. Nini? Unapiga tizi?
Ni muhimu sana. Nimekuja kugundua kwamba mazoezi, tukiwa tunahangaika sana na maandiko haya na Mungu alivyosema na nini, alafu tunaacha mazoezi, then tunaacha 90% ya Mungu alichosema.
Kwa hiyo Pastor unapiga mazoezi vizuri kabisa.
Sana daily, yani kila siku asubuhi,
Kwa sababu nikikuangalia naona unapungua yani.
kila siku ya Mungu asubuhi. Sio mimi peke yangu, mimi na timu yangu yote. Nikiongelea timu yangu naongelea timu ya Grace Product yote. Hivi nikisema yote namaanisha yote. Haijalishi awe ni manager, haijalishi awe ni mfagizi, haijalishi, yote. Kila siku ya Mungu is a must. Saa 11:15 uwanjani wote.
Lakini kuna watu wanasema mazoezi ni dhambi, Pastor.
Si Jimmy hiyo umetoa wapi?
We mimi nakwambia hamna Pastor.
Hiyo Jimmy, ngoja nikuulize. Jimmy hiyo umetoa wapi? Ngoja.
Hapana, mazoezi.
Andiko gani? Maana tusimamie andiko Jimmy.
Mazoezi. Mazoezi kwa mtu aliokoka, mazoezi dhambi. Hayafai. Yaani Pastor uvae tracksuit na fana uanze kukimbia hivi.
Kwa sababu Yesu hakufanya mazoezi.
Hayafai mazoezi.
Unajuaje bwana?
Sasa hii si haijaandikwa sehemu kwenye Biblia.
Anasema hivi, yangeandikwa yote isingetosha. Kwa hiyo kati ambayo ya kuandikwa Yesu kufanya mazoezi. Alikuwa anaamka alfajiri kufanya mazoezi.
Pasa, kuna watu ni wabishi, kuna wabishi wanakuambia hapana, dhambi.
Ngoja nikwambie Jimmy. Ngoja nikwambie Jimmy. Nchi hii au vyovyote itakavyokuwa, watu wanaosikiliza, wanaotuona, kama kweli tunataka tuvuke, tuvuke kabisa. Kabisa kabisa. Cha kwanza ni mazoezi.
Sasa ili uone watu wabaya. Watu wanatazama sasa hivi vipindi. Ma message ni mengi unaona ya WhatsApp, ma message ni mengi kweli. Sasa nataka ili si tunaingia kwenye darasa hapa. Nataka mtu aniambie, je, mazoezi ni dhambi? Watu wanatazama kutoka mikoani waseme.
Usiseme hivyo mazoezi. Anasema, je, mazoezi ni lazima? Hilo ni swali zuri Jimmy.
Kuna watu wanasema dhambi, kuna watu wanasema dhambi Pastor.
Ukianza kuwapeleka kwenye dhambi,
Mimi nimekutana nao.
okay. Basi watajibu watakavyoweza. Watajibu watakavyoweza. Ila mazoezi ni lazima.
Sio ombi.
Sio mimi kiwandani kwangu, kiwandani, Kuna mabango, wewe si umekuja Jimmy.
Mengi.
Kuna mabango yamewekwa kila mtaa wa kiwanda ukiingia, imeandikwa hivi, mazoezi ni lazima.
Mengi. Mengi. Ni lazima.
Yaani mfanyakazi kila anapopita anakutana na mazoezi ni lazima, mazoezi ni lazima.
Alikuta bango ni lazima. Lazima. Mazoezi ni lazima.
Hiyo ipo hivi.
Sasa Pastor, hii kweli sawa, lakini sasa da ongea basi na Sam Sasali si yani. Leo hayupo, acha nimtandike mumu hewani. Leo si hayupo hapa. Ongea naye hapa.
Samu inabidi nianze na ni kampeni ya kumfuata tu.
Ni pastor ndugu yangu. Alianza na kakampeni hapa kamoja eti Christmas bila kitambi inawezekana, lakini imekufa. Christmas bila kitambi inawezekana, imekufa pastor.
Basi tutazungumza naye faragha.
Yeye naongea naye kwa kweli yani.
Apostle at the marketplace.
Ya Apostle the Marketplace anapoelekea pabaya sana. Hii, yani anapoelekea pastor, mimi nahisi sasa itakuwa shida.
Sawa kabisa.
Hebu ongea naye kidogo hapa, maana mimi ni rafiki yake, hata nikisema nitabaki tu nimesema pale, lakini pastor wewe ukiweka mkazo pale kidogo, mwili wako utakuwa uko fresh kidogo.
Yeah. Kwa kweli.
Karibu pastor, tuende kwenye maneno sasa.
Ya, maneno ya uzima kama kawaida.
Ndio.
Ngoja nitoe masauti kidogo, tunaendelea wakati huo. Maneno ya
Maana kuna Watanzania wakisha kuona tu pastor hapa sasa wanaona yeye ngoja kupiga. Sasa sio nataka upokee hapa. Nakuona Wapi Mwanza?
Haya.
Pastor nilimpigia simu yake akaongea live kwenye ashakuona, usihofie ndugu yangu.
Ajue nimemwona pia ulivyonipigia, nimeiona simu yake.
Kabisa. Kabisa.
Leo niseme kwamba maneno ya Mungu yanaendelea.
Ndio.
Na tunamshukuru Mungu kwa ajili ya siku ya leo.
Ndio.
Namshukuru Mungu kwa ajili ya amani iliyopo nchini. Namshukuru Mungu kwa ajili ya afya njema ya Rais John Pombe Magufuli na viongozi wote walio pamoja na yeye. Namshukuru Mungu kwa ajili ya maamuzi yake timamu kabisa yanayosababisha peace na tuna move. Leo nilikuwa nasikiliza GT ya Klaus, nikasikia zile sifa ambazo amezifanya Mheshimiwa Rais, nikasema yoyote ambaye atapinga hichi, yoyote ambaye ataona kwamba sasa hawezi kusema yes, basi akili yake itakuwa ina matatizo kichwani.
Yeah, Klaus Film. Ina matatizo.
Kwa sababu vyote alivyovisema vyote ni vivid. Yani viko wazi wazi. Kwa hiyo namshukuru Mungu kwa ajili ya hiyo mindset na naiona inaingia kabisa.
Safi.
Na mimi binafsi, mimi unajua na copy hata pale saizi wengine wa pale kiwandani wameanza kuniita Magufuli.
Kwa sababu kama na kopi hivi, yani natembea mtembeo fulani ambao hawajawahi kuuona huo mtembeo fulani, naambia huu ni mtembeo wa kimabadiliko.
Hawajawahi kuona. Hawajawahi kuona. Wakibadiliko.
Kwa hiyo tunakwenda hivyo. Kwa hiyo namshukuru Mungu kwa ajili yake, lakini zaidi sana nimshukuru Mungu kwa ajili ya mke wangu mpenzi Daktari Elizabeth.
Yes, amen. Amen. Amen.
Mungu amembariki sana kwa kunitunza mimi.
Amen. Safi.
Na wote wanaotazama namshukuru Mungu kwa ajili yenu.
Safi. Safi.
Tunawapenda sana kama Team Chomoza katika kipindi bora kabisa cha Saa ya Neema na Kweli.
Amen. Amen.
Sasa hii nichukue fursa hii kuomba afya kwa ajili ya kila mmoja, lakini niombe afya kwa ajili ya viongozi wa Clouds Media. Afya iwe njema kabisa kabisa, kwa sababu afya ikiwa njema basi na sisi tunaweza tukakaa hapa tukazungumza maneno.
Kabisa.
Basi baada ya hapo tuendelee na maneno ya uzima.
Kabisa, tuendelee na maneno ya uzima.
Jimmy, leo tunaweza tusiongee mambo mengi sana, ila tunaweza tukaongea tu vitu vya kawaida sana. Sijui vinaweza vikaingiaje, lakini Roho wa Mungu amekuwa anazungumza na mimi tangu katikati ya wiki nakuja. Anazungumza tu na mimi hata asubuhi hii anazungumza tu na mimi akinieleza ni jinsi gani ambavyo watoto wa Mungu wameshindwa kujua wao ni kina nani. Akanipa mfano mmoja rahisi, akaniambia wewe ukiwa na mtoto wako amekutuma chama. Chama.
Sawa.
Jimmy sijui kama ameshaanza kuomba chama yule.
Bado.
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 Akishaanza kuomba chama ni shida nyingine. Kwa hiyo chama, mimi kitu cha kwanza naambiwa kila nikitoka getini, dadi chama. Alafu mimi nikaenda huko. Alafu nikirudi najua kabisa yani na ile natoka tu ofisini getini. Najua kabisa lazima nisimame kwa Mangi Mangi au supermarket yoyote niangalie chama. Kwa hiyo nasimama pale nachukua chama, napeleka nyumbani. Alafu huyo mtoto unampa chama. Alafu anakula chama. Nakula ile chama au wali anapeleka chumbani, anaweka huko.
Sawa. Sawa. Sawa.
Alafu anarudi anaanza kukuambia, dadi, nilikwambia kuhusu chama. Mbona hujaniletea chama?
Sawa.
Au nilikwambia kuhusu zawadi. Maana alisema, dadi, naomba uniletee zawadi ya chama. Amesema zawadi ya chama. Alafu wewe umemletea chama. Alafu zile chama akazichukua akazipeleka kule. Alafu wewe umeingia zako kuoga, umerudi pale umekaa tu sitting room, nani unataka kuchukua gazeti usome. Ghafla anakuja anambia, dadi, zawadi yangu. Yaani utamchukuliaje huyo mtoto?
Lazima kwanza uwaze. Aliniagiza chama
Na ulimletea.
na umemletea.
Lakini bado anadai tena zawadi.
Bado tena dai tena chama.
Yeah, sasa unaona mtoto vipi?
Kama atosheki huyu mtoto sasa. Huyu vipi?
Mbona au labda punguani kidogo.
Ehe.
Labda inabidi tumpime. Na ukijaribu kumwambia mbona nimekuletea, afu yeye akakusisitiza kwamba hapana dadi, nilikutuma zawadi, maana yake ni kwamba inakuwa kiki zaidi kwamba huyu ana tatizo kwenye akili. Kwa hiyo unaweza kumnani. Kwa hiyo Roho wa Mungu amekuwa kama analiona kanisa katika mtazamo huo kwamba ni watu ambao ni watoto ambao kama vile wamepungukiwa na akili. Samahani sana wewe mwanafunzi kwa kusema hivyo. Ni katika tu Roho wa Mungu alivyosema. Ili sidhani kama Mungu anaombaga samani au samani. Ndivyo alivyosema hivyo. Na nimefuta hiyo samani. Ndivyo alivyosema hivyo kwamba anaona watoto wake kama wamepungukiwa na akili. Kwa nini? Kwa sababu aliahidi kuwaletea zawadi.
Sawa.
Aliahidi kuwapa zawadi.
Sawa.
Na alishaenda kazini akarudi. Aliporudi aliwapa watoto wake zawadi.
Pap.
Jamani, zawadi ndio hii.
Hii hapa.
Na alideclare kabisa, jamani, zawadi ndio hii. Chukueni zawadi ile ambayo niliwaahidi mimi kama baba. Na watoto wake Mungu wamepokea ile zawadi, lakini bado wamekuwa watoto wanaodai zawadi. Bado ni watoto ambao wanategemea baba ile zawadi ataileta wakati fulani, wakati yeye alishaileta. Mimi hiyo baada ya kunieleza hicho nikajaribu kusema sasa hii kitu inakuwaje? Yani mimi nitaizungumzaje yani hasa? Ndipo aliponipeleka hapa. Akaniambia kasome kitabu cha Luka.
Sawa.
Kwa hiyo nikafunua Luka.
Jia, niletee sasa simu yangu ili nifungue Luka hapa. Sogeza simu yangu hapa sasa, Jia hapa. Nimsaidie pastor hapa.
Digitali ihusike.
Digitali ihusike hapa, nisimpe pastor shida hapa.
Luka 24.
Luka 24.
Luka 24 tuanze kusoma kuanzia mstari wa 44.
Ngoja hapa.
Tusome tu pole pole. Dakika leo tuna dakika zetu za kuzungumza hicho tu, habari ya zawadi.
Habari ya zawadi.
Luka 24:44. Nasoma, nimeipata.
Ndio. Luka 20 ngapi?
24:44.
44. Twende.
Tutasoma mpaka mstari wa 49.
Kisha akawaambia, si ndio?
Twende.
Hayo ndio maneno yangu niliyowaambia nilipokuwa nikali pamoja nanyi, ya kwamba ni lazima yatimizwe yote niliyoandikiwa katika Torati ya Musa na katika manabii na Zaburi.
Yeah. Yes, 45.
Mstari wa 45, ndipo akawafunulia akili zao wapate kuelewa na maandiko. Nimependa sana, ndipo akawafunulia akili zao.
46. Wapate kuelewa na maandiko.
46, akamwambia ndivyo ilivyoandikwa kwamba Kristo atateswa na kufufuka siku ya tatu. 47, na kwamba mataifa yote watahubiriwa kwa jina la habari ya toba na ondoleo kwa jina lake kwa habari ya toba na ondoleo la dhambi kuanza tangu Yerusalemu.
Kwa jina lake.
Mstari wa 48, nanyi ndinyi mashahidi wa mambo haya.
48. 49.
Na tazama, nawaletea juu yenu ahadi ya Baba yangu, lakini kaeni humu mjini hata mvikwe uwezo utokao juu.
Nasikia? Haya ni maneno Yesu aliyaongea miaka takriban 2000 iliyopita. Sikiliza hii ya 49, yani hii 49 naomba niisome mimi, niizungumze kwa msisitizo.
Sawa. Sawa.
Natazama. Nasikia?
Natazama.
Natazama nawaletea juu yenu ahadi ya Baba yangu. Mungu alitoa ahadi. Mungu alitoa ahadi. Na ahadi aliyoitoa Yesu ndio alikuwa anakuja kuikabidhi. Na Yesu hapa ana declare waziwazi kwamba natazama nawaletea juu yenu ahadi ya Baba yangu. Manake nini? Manake ni kwamba ahadi ameileta, anayo, anaikabidhi. Natazameni, naleta ahadi ya Baba yangu. Ahadi iliyoahidiwa siku zote, mkisoma kwenye Isaya, mkisoma kwenye Ezekieli, mkisoma kwa manabii wote, wote wakiongea wanaongea tu habari ya ahadi ambayo huku juu amesema
Mstari wa 44 pale.
mstari wa mstari wa 44. Akasema, kisha akawaambia, haya ndiyo maneno yangu niliyowaambia nilipokuwa nikali pamoja nanyi, ya kwamba ni lazima yatimizwe yote niliyoandikiwa. Ni lazima yatimizwe yote niliyoandikiwa. Yaliyoandikiwa ni ameandikiwa kwamba kuna ahadi italetwa. Baba ataleta ahadi. Ni lazima yatimizwe yote. Ikiwepo na kukabidhi hiyo ahadi iliyoandikwa katika Torati ya Musa, katika manabii na katika Zaburi. Ni lazima itimizwe yote. Na anapofika mstari wa 49 anasema, tazama
Nawaletea juu yenu ahadi ya Baba yangu.
nawaletea juu yenu ahadi ya Baba yangu. Unajua mimi sijajua bwana kanisa, mimi ni yani, naonekana kama vile yani watu wanashindwa kunielewa, wanazungumza wengine kwenye mitandao ya ovyo ovyo ovyo. Huyo unajua pastor huyo anazungumza vitu visivyoeleweka, huyo pastor huyo ni mpinga Kristo, huyo yani, kwa vile tu nimewaambia kwamba Baba alishaleta ahadi. Na siku zote sasa hivi nitakuwa naendelea kusisitiza tu hichi kwamba Baba jamani alishatupa ahadi. Hata tuletea tena kitu kingine. Alishatuletea ahadi, tunayo. Tuifumbue tu, tufumbuke macho. Juzi tulikuwa tunasoma atutie dawa machoni petu ili tupate kuona. Atutie dawa tuone hiyo ahadi ambayo tazama nawaletea ahadi ya Baba yangu. Ahadi hiyo imeahidiwa na Mungu kuwaletea watoto wake. Anasema tazama nawaletea ahadi iliyoahidiwa na Mungu. Ukisoma mstari wa 50 anasema hivi: Mimi tangu nigundue kwamba mimi ni mwenye haki, hakuna mtu anaweza kuniambia chochote. Mimi ni mwenye haki, imeisha. Hutaki kusikia kwamba kuna mtoto mmoja wa Ibrahimu ambaye ameachiwa huru.
Hii ni saa ya neema na kweli inayoletwa kwako na Pasta Kiongozi Caesar Masisi, mzee wa neema wa Spirit Word Ministry iliyoko Ukonga, jirani kabisa na Stakishari Polisi. Ratiba za ibada ni kila Jumapili kuanzia saa 3 kamili asubuhi hadi saa 6:30 za mchana na kila Jumanne kuanzia saa 11:30 hadi saa 12:30 za jioni. Mzee wa neema anaonana na mtu mmoja mmoja kila siku ya Jumanne hadi Ijumaa. Muda ni saa 3 kamili asubuhi hadi saa 10 kamili za jioni. Kwa mawasiliano zaidi tupigie 0753 99 99 89.
Ni neema juu ya neema.
Ukisoma mstari wa 6 anasema akawa
Akawaongoza mpaka Bethania, akainua mikono yake akawabariki.
Mstari wa 51.
Ikawa katika kuwabariki alijitenga nao, akachukuliwa juu mbinguni.
Yeah. Kwa hiyo akaondoka. Lakini pale juu amesema hivi, kaeni kwanza, hapo mstari wa 49 anasema hivi, lakini kaeni humu mjini, 49b. Lakini kaeni hapo humu mjini hata mvikwe uwezo utokao juu. Yaani anapozungumza sasa, tazama nawaletea ile ahadi ya baba yangu, anazungumza habari ya uwezo. Uweza, nguvu. Hicho kitu amekiongea na Matendo ya Mitume.
Matendo ya Mitume.
Hicho kitu amekiongea Matendo ya Mitume. Anza kusoma 6.
Tuanze kusoma 6. Basi walipokutanika wakamuuliza wakisema, Je, Bwana, wakati huu ndipo unaporudishia Israeli ufalme?
7.
Akawaambia, si kazi yenu kujua nyakati wala majira Baba aliyoyaweka katika mamlaka yake mwenyewe.
Mwenyewe 8.
Sawa?
Lakini
Mtakapokea
mtapokea.
nguvu akaisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu na katika Uyahudi wote na Samaria na hata mwisho wa nchi.
Yeah. Unasikia? Mtakapokea nguvu. Anaposema mtapokea nguvu, maana mtapokea Roho Mtakatifu. Amesema hapo mbele. Sasa kule nyuma kule kwenye Luka, unajua kila mwandishi ameandika vile ambavyo ameliona lile jambo, amelielewa lile jambo. Kwenye Luka kule anasema hivi, Yesu akasema, na sasa pokeeni ahadi ya baba yangu. Lakini msiondoke mjini hata nguvu itakapowajilia. Huku huyo mwandishi anasema hivi, akawaambia kwamba wakamuuliza, sijui bwana, huu ndio wakati wako wa kupokea, kuleta ufalme wa Mungu, kuwarudishia Israeli. Akawaambia hapo sio wakati wenu kujua na vitu kama hivyo. Lakini anawaambia, lakini mtapokea nguvu. Mtapokea nguvu wakati gani? Msiondoke Yerusalemu, mkae ndani ya Yerusalemu humo humo. Kwa sababu gani? Kwa sababu ni wakati wa kuleta ahadi ya Baba. Ninapozungumza ahadi ya Baba, nazungumza habari ya kitu kimoja tu kinaitwa Roho Mtakatifu.
Sawa.
Roho Mtakatifu ndio ahadi ya Baba peke yake, hakuna kitu kingine zaidi ya hicho. Ndio maana mara fulani anasema kwenye Yohana anasema sitawaacha yatima.
Sawa.
Hivi mtu yatima ni mtu aina gani?
Ni mtu mnyonge, ni mtu ambaye si baba wala mama.
Asiye baba wala mama. Yaani maana yake hakuna mtu wa kumwangalia, yuko peke yake.
Yuko peke yake, hana mtu wa kumwangalia.
Hana mtu wa kumwangalia. Hana mtu wa kujua kwamba anaenda shule vipi, anakula nini, anafanya nini. Yupo. Anasema huyu ni mtu yatima. Yesu alisema hivi, sitawaacha yatima. Maana yake nini? Sitawaacha watu ambao hamna tegemezi. Sijawaacha watu ambao hamjakamilika. Lazima muwe mmekamilika wakati wote. Na hiyo ndio ahadi ya Baba kwamba anakuja kwetu.
Ndiyo. Ndiyo.
Hata tuacha sisi tuwe peke yetu. Sasa Yesu anasema hivi, sasa naam, ila sasa Luka yetu.
Luka, turudi ile Luka yetu.
Kwenye Luka yetu anasema 49 sasa 24 49 anasema natazama nawaletea juu yenu ahadi ya Baba yangu.
Luka 24. Pale kwenye Luka 24. Sawa. 49.
Sasa kanisa lini? Naongea na kanisa sasa. Kanisa lini mtakubali kwamba ahadi ya Baba ilishaletwa? Lini mtakubali? Lini mtaacha kulialia mkisubiri ahadi za Baba? Lini mtaacha kulia? Lini mtakuwa matured? Nizungu sasa kizungu. Lini mtakuwa matured? Yaani mkue, yani maana yake kizungu hiyo maana yake mkue. Lini mtakuwa matured kuamini kabisa kwamba ahadi ya Baba ilishakuja? Lini mtakuwa matured mkaamini kabisa kwamba ahadi ya Baba mnayo? Na Yesu takriban miaka 2000 iliyopita alituletea ahadi ya Baba yake. Na ahadi ya Baba yake ni moja tu, Roho Mtakatifu. Mara fulani anasema Roho Mtakatifu ni arabuni. Arabuni, unajua arabuni. Arabuni au muhuri. Yani Roho Mtakatifu ni muhuri. Ni seal kwamba hii yani ni kibali kwa lugha nyingine. Roho Mtakatifu ni kibali. Anasema ninyi watoto sitawaacha yatima. Kwa nini? Kwa sababu nitawaletea kibali.
Sawa, sawa.
Mtu akishakuwa na kibali hawezi kuwa yatima.
Ndio.
Kwa nini? Kwa sababu ana access ya kila kona.
Sawa.
Kwa nini? Kwa sababu ana Roho Mtakatifu.
Sawa.
Ukishakuwa na Roho Mtakatifu maana yake una kila kitu. Ukishakuwa na Roho Mtakatifu una kila kitu.
Una kila kitu.
Sio yatima tena. Hauhitaji ziada.
Manake una kila kitu, manake una baba, una mama, una wajomba, una kila kitu unachokitaka. Kwa nini? Kwa sababu ya ile seal. Kwa sababu ya ile seal. Seal gani? Roho Mtakatifu, ambayo ndio ahadi ya Baba peke yake.
Yake.
Hakuna ahadi nyingine zaidi hapo. Ndio maana mara fulani kwenye Waefeso, twende pale kwenye Waefeso.
Tuende kwenye Waefeso, ngoja tutafute hapa Waefeso hapa.
Waefeso nafikiri. Waefeso kuna kitu fulani amezungumza. Sorry, I don't remember it very well, lakini iko hivi.
Sawa.
Iko hivi. Alikuwa anazungumza, naamini ni Waefeso. Mimi waga sishika si claim vifungu, ila nakumbuka tu kitu ambacho kimesemwa ni kwamba anasema ya iko, nafikiri itakuwa hapa. Tuisome, msome Waefeso 1:1.
Efeso 1:1.
Itakuwa hapo.
Paulo mtume wa Kristo Yesu kwa mapenzi ya Mungu, kwa watakatifu walioko Efeso wanaomwamini Kristo Yesu.
Yes.
Mstari wa pili, neema na iwe kwenu na amani zitokazo kwa Mungu Baba yetu na kwa Bwana Yesu Kristo.
3.
Atukuzwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, aliyetubariki kwa baraka zote za rohoni katika ulimwengu wa roho ndani yake Kristo.
Hii ndio neno nilikuwa nalitaka. Nasikia. Mimi sijajua kama kuna mtu mmoja anaweza kuelewa hichi au waga tunaisomaga hii kama scripture tu ya kawaida. Hebu irudie tena.
Atukuzwe Mungu, mstari wa 3. Atukuzwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, aliyetubariki kwa baraka zote za rohoni kwa ulimwengu wa rohoni ndani yake Kristo.
Nasikia. Aliyetubariki kwa baraka zote. Hivi una maana gani mtu unaposikia ametubariki kwa baraka zote?
Zote.
Lakini ukumbuke kitu kimoja, baraka hizi ni za rohoni. Kwa nini za rohoni? Kwa sababu Mungu ni roho, na wamwabudu halisi watamwabudu katika roho na kweli.
Watamudu katika roho na kweli.
Mungu ni roho. Kwa hiyo wanaomwabudu inabidi umwabudu Mungu katika roho na kweli.
Na kweli.
Na yeye amesema hivi, ametubariki kwa baraka zote za rohoni.
Zote za rohoni.
Maana yake nini kwa baraka zote za rohoni? Maana yake ni kwamba ametupa Roho Mtakatifu, ambaye huyu Roho Mtakatifu ni vyote katika vyote.
Vyote.
Yaani hakuna kitu kilichopungua kwake. Na hiyo ndio ahadi ya Baba. Anasema msiondoke Yerusalemu hata nguvu itakapowajilia. Nguvu gani itakapowajilia? Roho Mtakatifu atakapokuja kwenu. Wakati gani Roho Mtakatifu alikuja kwetu? Atakuja kwetu. Ni kipindi cha ile siku anasema siku ya Pentecost. Neno Pentecost unajua limetokea hapo. Hata siku ya Pentecost Roho shuka tena. Yaani kuna huu wimbo tunaimbaga kama siku ya Pentecost, Roho shuka tena. Maana siku ya Pentecost ndio ilikuwa siku ya kupokea ahadi ya Baba. Kwa sababu Kristo wakati anaondoka anasema msiondoke Yerusalemu mpaka nguvu itakapowajilia. Kwenye Matendo ya Mitume anasema mpaka Roho Mtakatifu atakapokuja kwenu. Na Roho Mtakatifu, twende pale Matendo ya Mitume tuone hiki kitu.
Sawa.
Twende.
Twende hapa Matendo ya Mitume. Matendo ya Mitume ngapi?
Moja.
1. Mstari wa ngapi?
Mstari wa kwanza tu hapo anazungumza.
Sawa.
No, tuanze kusoma.
Matendo ya Mitume ngapi?
Tuanze kusoma mstari wa tuanze kusoma 2 nafikiri.
2.
Matendo ya Mitume 2:1.
2:1.
Soma.
Anasema hata ilipotimia siku ya Pentekoste walikuwako watu mahali pamoja. Mstari wa pili, kukaja
Ghafla.
ghafla toka mbinguni uvumi kama uvumi wa upepo.
Unajua hii ghafla. Ghafla ikaja ghafla.
Ghafla ni nini hapo anamaanisha?
Ghafla ni kitu cha yani mmekaa namna hii, ghafla unasikia yani ikaja ghafla kutoka mbinguni.
Ndio maana kikaandikwa ghafla.
Yani watu hawakutegemea, wako tu namna hii siku ya Pentecost, siku ya mavuno. Umeelewa? Yani Pentecost maana yake ni mavuno. Siku ya mavuno. Hiyo ilikuwa ni siku ipo siku zote. Hata ilipotimu siku ya Pentecost, kwa sababu ilikuwa ni sikukuu yao ya kawaida, siku ya mavuno. Ikaja ghafla. Unajua kwa nini anasema siku ya mavuno? Bwana siku hiyo ndio alivuna watu.
Na nimeelewa.
Watu wengi wanasubiri sijui siku gani sijui Bwana atakuja kuvuna. Siku hiyo Bwana ndio alivuna watu. Siku hiyo ndio ilikuwa hiyo issue, anasema mmoja atwaliwa mmoja abaki. Ikaja ghafla. Ghafla hiyo ikatokea nini? Ndio hicho kitu ambacho ukisoma hichi kitu cha ghafla kiliongelewa na nabii mmoja anaitwa Malaki. Anasema maana Bwana atalijia kanisa lake ghafla. Malaki. Anasema maana Bwana atalijia kanisa lake. Guys, you are waiting for Jesus.
Maana Bwana atalijia kanisa lake kwa ghafla. Kamsome Malaki anasema. Maana Bwana atalijia kanisa lake kwa ghafla. Kwenye Matendo ya Mitume 2 anasema ilikuwa siku ilipotimu siku ya Pentekosti. Ghafla. Soma hapo.
Mstari wa pili pale. Kukaja ghafla toka mbinguni uvumi kama uvumi wa upepo wa nguvu ukienda kasi, ukaijaza nyumba yote waliokuwa wameketi.
Yeah. Endelea 3.
Kukawatokea ndimi zilizogawanyika na kama ndimi za moto uliwakalia kila mmoja wao. Mstari wa 4, wote wakajaza Roho Mtakatifu, wakaanza kusema kwa lugha nyingine kama Roho alivyowajalia kutamka.
Wote. Unasikia? Wote wakajazwa Roho Mtakatifu. Unasikia? Anasema msiondoke katika Yerusalemu mpaka nguvu itakapowajilia. Nguvu gani? Roho Mtakatifu. Huko kwenye Luka 24 sasa, naam. Sasa ninawaletea ile ahadi ya Baba yangu. Ahadi gani? Aliahidi atawaletea Roho. Hiyo ndio ahadi peke yake, hakuna ahadi zaidi ya hiyo. But, oh, unajua kuna mbinguni fulani. You guys, wake up. Wake up. Read the Bible and understand it. This is the promise. Hebu soma mstari wa 14. Lakini Petro.
Hapa hapo Matendo ya Mitume, si ndio? Lakini Petro akasimama pamoja na wale 11, akapaza sauti yake akawaambia, enyi watu wa Uyahudi na nyinyi nyote mkao Yerusalemu, lijueni jambo hili, mkasikilize maneno yangu.
Yeah.
Mstari wa 15, sivyo mnavyodhani, watu hawa
Endelea. Endelea. Hawakulewa.
hawakulewa, kwa maana ni saa 3 ya mchana.
Kwa maana asubuhi watu hawagongi vitu.
Mstari wa 16, lakini jambo hili ni lile lililonenwa kwa kinywa cha nabii Yoeli.
16. Wewe naye alinena hili jambo. Endelea.
Mstari wa 17, itakuwa siku za mwisho,
Aha.
asema Mungu.
Kaba. Ngoja nikwambie. Hili ndio neno lililonenwa na nabii Yoeli. Itakuwa siku za mwisho. Yaani hapa sasa anaongelea mwisho. You guys, you are still waiting for the end.
Itakuwa siku za mwisho.
You are still waiting for the end. Unasubiri bado mwisho. Haya ni maneno ambayo Peter anayathibitisha. Petro the apostle anayathibitisha, anawaambia watu hivi ndio vitu hawa watu hawajalewa. Maana watu walikuwa wamesema walipoanza ye kerebo shata kababa, wengine wakaongea kinani kilugha kingine, wengine wakaongea hicho kingine, wakasema hawa watu wamegonga vitu, lazima viroba vimehusika. Viroba wamekataza kusema.
Kabisa vimekata.
Hawajahusika. Hawa lazima wamehusika na mvinyo. Petro aliposikia hivyo akasimama akasema, you guys, ngoja niwaambie, msiwaze hivyo mnavyowaza. Hawa watu saizi ni saa 3 asubuhi. Saizi ni saa 3 mchana. Saa 3 mchana itakuwa ni saa ngapi labda?
Ni asubuhi bado.
Sijui saa 3 maana yake 3 3 itakuwa ni saa 9 au asubuhi saa 3, mimi sijui.
Saa 3 mchana. Saa 9.
Lakini yeye aliona ni muda ambao watu bado muda wa mvinyo mvinyo haujafika.
Bado.
Anasema saa hizi ndio kwanza saa 3, hawezi kuwa wamegonga mvinyo. Haya ndio yale maneno yaliyozungumzwa na Prophet Joel ya kwamba itakuwa katika siku za mwisho. You guys bado you are waiting. Itakuwa katika siku za mwisho, kutatokea nini katika siku za mwisho? Endelea.
Haya, mstari wa ngapi?
Mstari wa 17.
Itakuwa siku za mwisho, asema Mungu, nitaumwagia watu wote roho yangu, na ni wana wenu, binti zenu watatabiri, na vijana wenu wataona maono, na wazee wenu wataota ndoto.
Watatabiri, na vijana wenu, na wazee wenu. Sasa unajua kwa nini kanisa mpaka leo bado ni watumwa? Kwa sababu hawajajua hichi kitu bwana. Ahadi ya baba ilikuwa ni nini? Ndio maana mpaka leo watu bado wanakimbilia watu manabii. Mtu kweli kabisa unaweza kutoka nije kwako niambie wewe ndio nabii nini? Sasa kwa nini ndio nabii nitabirie? Unasahau kuna ahadi ya baba. Naam, tazama nawaletea ahadi ya baba yangu. Ahadi ya baba yangu ni nini? Roho wangu atakwenda atakaa kwa kila mmoja mwenye mwili. Nao wataota nao watatoa unabii. Yaani maana yake nini? Maana yake ni kwamba brothers and sisters, maana yake ni kwamba utakiwi kuhangaika kuhusu unabii wa maisha yako. Kwa sababu wewe Roho wa Mungu yuko ndani yako. Maana yake ni kwamba wewe ahadi ya Baba iko ndani yako. Ahadi aliyoileta Baba iko ndani yako. Roho Mtakatifu yuko ndani yako. Kwa hiyo maana yake ni maana yake unaweza ukatoa utabiri, unabii kwa ajili ya maisha yako. Tabiri, zungumza kuhusu maisha yako. Zungumza, unatabiri nini? Tabiri vile unavyotaka kuhusu maisha yako. Vile unavyotaka. Muda umeniishia, lakini I did it. Wewe unajua, wewe ni shahidi wangu mzuri mkubwa kuliko mtu yoyote.
Ndio. Mimi ni shahidi mkubwa kuliko mashahidi wengine wote.
Wewe unajua wewe ulikuwa unakuja pale unanikuta, unakuja unanikuta na ninakwambia bwana, Jimmy, itakuwa hivi, itakuwa hivi, itakuwa hivi, itakuwa hivi.
Najua. Na ukisema vinatokea.
Kwa nini? Kwa sababu niliamini ahadi ya Baba iko ndani yangu. Natamani kanisa lipate hiyo revelation ya ahadi ya Baba ikae ndani yao. Ikishakaa ahadi ya Baba ndani yao, lolote watakalosema. Ndio ile inatimia ile Yohana 15 anasema maneno yangu yakikaa kwa wingi ndani yenu, ombeni lolote mtakalo. Ombeni manake zungumza. Maneno yangu yakikaa kwa wingi ndani yenu, ombeni lolote mtakalo nalo litatendeka. Kwa nini? Kwa sababu maneno ya Mungu ndio Roho Mtakatifu. Hivi unavyonisikia haya maneno yanavyoingia kwako, huyu ndio Roho Mtakatifu anaingia kwako. Akishaingia kwako, ongea lolote unalotaka. Sema lolote unalotaka litawezekana. Mungu amewabariki sana kwenye siku ya leo kusikiliza haya maneno ya uzima na kuyaweka katika moyo wako.
Safi.
Yatunze kabisa yawe yako. Nipende nizungumze sasa na wale watu wa kanda ya Ziwa. Kumbuka tarehe 23, 24 na 25 nitakuwa Mwanza, pale pale Eden Palace Hotel. Nitakuwa nikizungumza tu maneno ya uzima, darasa sio semina. Hakuna waimbaji, hakuna nini, hakuna yani hivyo ukija utaimba tenzi. Lakini tutazungumza maneno ya uzima, na haya maneno yakikaa ndani yako ndio Roho Mtakatifu. Lolote utakaloomba litafanikiwa. Tarehe 23, 24 na 25. Lakini sasa hivi tunatoka hapa tunaelekea Stakishari. Pale Stakishari tunakwenda kuzungumza maneno haya ya uzima katika ile club inaitwa Grace Club. Tunaenda kuzungumza haya maneno ya uzima. Tunawapenda sana sana kama timu Chomoza na timu nzima ya Saa ya Neema na Kweli. Mungu amewabariki sana.
Pastor, nilikwambia kuhusiana na swala la mazoezi. Samuel Valentine kutoka Mwanza nadhani. Mazoezi ni dhambi, maana yanaimarisha mwili ambao kimaandiko mwili ni hekalu la Mungu. Hivyo pastor, piga mazoezi.
Okay, wao nifanye dhambi. Okay.
Mimi sijui lakini sasa sijamuelewa vizuri.
Mimi nitaendelea kufanya dhambi kwa nguvu.
Mimi sijamuelewa vizuri hicho kiandika. Anyway, mimi ngoja niache.
Mimi nafikiri amesema mazoezi si dhambi, ni kuimarisha hekalu la Roho Mtakatifu.
Si dhambi, nadhani ni kuimarisha hekalu la Mtakatifu.
Kwa hiyo mazoezi, pastor, piga mazoezi na piga kweli kweli.
Safi sana. Hey, mwingine anasema pastor, umeongea ukweli kuhusiana na zoezi kwa sababu watumishi wengi vita
Umeona?
naomba niishie hapo.